Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimewasikia baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wanasema uchaguzi ni namba. Uchaguzi sio namba. Uchaguzi ni uamuzi wa umma. Namba ni kitu cha baadaye. Waambieni wanaosema uchaguzi ni namba waache kugeuza uchaguzi kama mchezo wa kamari. Uchaguzi ni uamuzi wa wananchi juu ya mustakabali wao, na wanafanya hivyo kabla ya siku ya kupiga kura. Siku ya kupiga kura ndiyo siku ya kudhihirisha uamuzi wao. Kwa hiyo sisi tunauona uchaguzi kama zoezi muhimu sana linalohusu uamuzi wa wananchi juu ya mustakabali wa taifa lao, uamuzi wa wananchi juu ya wananchi wenzao wanaofaa kuwaongoza kwa maendeleo yao, uamuzi wa wananchi juu ya chama chenye sifa, kinachoaminika, kinachoweza, chenye rekodi ya kuongoza nchi. Kwa hiyo uchaguzi sio namba. Kwa hiyo natangaza rasmi kwamba mitambo ya ushindi, mitambo ya maendeleo kwa watu wote kwa mkoa wa Tanga imefungwa rasmi. Siasa hizi zinatuaibisha na zinatuchelewesha, na mtihani wa kwanza ni uchaguzi wa 2020. Maana naweza nikasema na yakapita, lakini nawaombeni tudhamirie kuzizika hizi siasa za kuabudu watu.
Aidha, Dr. Bashiru amesema kuwa mwaka huu ni wa kuheshimu maamuzi ya umma na kuwa CCM itaongoza harakati za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa huru na utulivu.
Uchaguzi usiwe chanzo cha kuvuruga amani ya nchi. Kwa hiyo wana CCM na CCM tutaongoza harakati za kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani. Na hatutaki vyama vya uchaguzi, tunataka vyama vya uongozi, ili CCM ikishindwa kutekeleza jukumu lake, kiwepo chama mbadala cha kuongoza taifa letu, na chama mbadala kuwe na uhakika kuhusu umoja wetu, tuwe na uwezo wa kulinda mapinduzi yetu, tuwe na uwezo wa kulinda muungano wetu. Vyama hivyo havijazaliwa, lakini muda bado upo. Watanzania wenye nia nzuri ya kuunda mfumo wa vyama vingi imara na madhubuti waanzishe vyama vingine. Hivi vya uchaguzi kwa kasi ya Magufuli vitakufa kimoja baada ya kingine, kifo cha kawaida. Sasa ukitoka sifuri kwenye sanduku uko hai kweli? Alafu hawa jamaa wana ujasiri, wakishapigwa wanatafuta visingizio, havitakosa. Na vyama vya visingizio navyo vitakufa kimoja baada ya kingine. Sasa najua kwenye uchaguzi hapa huwa kuna tabia ya wanachama wetu kubabaika. Zamu hii mkibabaika, mkienda kule mitambo inawafuata na kula kichapo na hakuna kurudi hata nyumbani, mkioga mtafia huko huko. Haitakuwa mtindo ule ule kwamba mnakwenda unajaribu, halafu unakuta hali mbaya huko, unatoka na kuacha koo zako, unasema nyumbani kumenoga. Hapana. Mwaka huu ambaye hatateuliwa halafu akababaika, ni haki yake kwenda kokote, ni haki yake, lakini pia ni haki yake kupigwa huko huko. Kwa wana CCM, tulieni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV.
Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.